Leo tumekuja mahususi kwa jambo moja, Mheshimiwa Diwani amesema. Hapa tunataka tuanze ujenzi wa sekondari mpya. Naamini tukiwa na sekondari mpya hapa itaongeza chachu ya ujenzi wa madarasa na kuikuza shule yetu ya msingi Kakebe. Lakini tuna eneo kubwa sana, tunafikiria kuwa tena na shule nyingine Kakebe, japo idadi ya wanafunzi bado iko average, sio kubwa sana, sio ndogo sana, wala haitishi sana. Kadri tutakavyoendelea kuongeza vyumba vya madarasa ndivyo tutakavyofanya shule hii iwe bora. Kutakuwa na maktaba na maabara, maabara ya biology, maabara ya chemistry na maabara ya physics. Kutakuwa na madarasa yasiyopungua 8. Tutakuwa na matundu ya vyoo yasiyopungua 10 ya kuanzia. Lakini tutakuwa na jengo la utawala zuri litakalokuwa linabeba walimu kwa idadi ya walimu watakaohitajika. Maana yake ni nini? Tunajenga shule mpya shilingi milioni 400. Milioni 400 zote hizi tunazileta hapa Kakebe kujenga shule mpya ya sekondari. Sasa kazi hii ni lazima ianze mara moja na kwa haraka. Tumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na diwani na wenye viti wa serikali za mitaa hatuna hela. Tukija hapa kuahidi tunaenda kuomba. Peni makofi Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kumtosha kabisa. Lakini ni neema sana Mheshimiwa Diwani, kwa sababu katika hela hizi tumepokea takriban bilioni 3 na milioni 200 hivi ninavyozungumza. Hizo peke yake ni kwa ajili ya ujenzi wa madarasa tu. Kwa hiyo sisi kwa kiu tulichonacho cha maendeleo na watu wa Igoma na Kakebe tumesema hapana, tumejenga hoja na kuhamisha milioni 400 ije ijenge sekondari mpya hapa kwenye kata ya Igoma na mtaa wetu huu wa Kakebe. Sekondari hii ni imani yangu kuambatana na wataalamu wote hawa itakuwa ni moja kati ya sekondari bora. Na Mheshimiwa Diwani, hivi tunavyozungumza tunategemea, asubuhi nilikuwa Luchelele, tumeongeza shule ya msingi kwa milioni 351 na yenyewe itaanza kujengwa leo, na hiyo itakuwa ni shule yetu ya 9 kwa mwaka huu, kwa kipindi hiki cha miaka 4 peke yake ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hapa Nyamagana. Sekondari hii tunayoijenga leo hapo Mheshimiwa Diwani, kwa kipindi cha miaka 4 hii itakuwa ni sekondari ya 7. Sio jambo dogo na wala sio jambo la kawaida. Kwa hiyo ombi langu kwenu wananchi, nilikuwa nanong'ona na diwani, kamwambia sasa diwani, kama hivyo ndivyo, kwa nini kesho msianze kazi ya kusafisha eneo? Hatuna jinsi, hatuna muda wala hatuna nafasi ya kusubiri. Muda tulionao ni mchache na hela zipo tayari, tunatakiwa zitumike na zilipaswa kuanza toka tarehe 10. Ni vile tu nilikuwa bado sijapata kampenyo haka kakutoroka. Lakini ni kweli fedha tunazo na tunatakiwa tuanze. Kwa mimi nikamwomba Mheshimiwa Diwani, ikiwezekana mwenyekiti, ligongwe pembe, kama ni kesho, kama ni Jumapili, kama ni Jumatatu, wananchi tuvamie pale tufanye usafi, hela ianze kufanya kazi mara moja.